Pride.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia leo kuweza kuwepo hapa katika ofisi zetu za OSHA kwa ajili ya hafla hii fupi ya kukabidhiwa magari, lakini vile vile kuwapokea watumishi wapya na vile vile kupokea vifaa ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imempendeza na ameridhia tuweze kupewa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pili, napenda nishukuru Mheshimiwa Rais kipekee kabisa na kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo ameendelea kuijali hii taasisi, na kama alivyokuwa ameahidi kwamba anaijengea uwezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi hawa walioko mbele yako, magari yaliyoko mbele yako ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo alituahidi, lakini aliahidi wafanyakazi kwamba amedhamiria kulinda afya na usalama wa wafanyakazi. Lakini bila kupepesa macho, naomba nikushukuru Mheshimiwa Waziri ukiwa kama mgeni rasmi, lakini wewe Mheshimiwa ndio waziri mwenye dhamana. Tunaamini kabisa kwamba umekuwa ni wakala mzuri huko, na ndio maana ikampendeza Mheshimiwa Rais akusaidie ili uweze kuisaidia taasisi yako na uweze kutimiza malengo yako. Kwa kweli tunakushukuru sana na tunakuomba utupelekee salamu zetu, lakini tuendelee kukuomba kwamba uendelee kuwa na mahusiano mema na Mheshimiwa Rais na ili azidi kutuona, maana akikuona wewe ametuona sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ni miongoni mwa taasisi tunaweza tukasema changa au tukasema ni komavu kwa maana ya umri, lakini ni changa bado kwa maana ya majukumu ya utendaji ukilinganisha na ukubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo taasisi hii iliundwa mwaka 2001, lakini kama tunavyofahamu taasisi zinapitia changamoto mbalimbali za ukuaji mpaka hapa tulipofika leo. Taasisi yetu imekuwa ikienda kidogo kidogo ikiendelea kukua, lakini tunaweza kusema kama ni mtoto basi ana miaka 18 sasa hivi tunavyoelekea. Kwa sababu awali taasisi ilipoanzishwa ilikuwa haina gari kabisa na ilikuwa na watumishi wakaguzi wasiozidi 10, na hao ni wakada zote pamoja na wahasibu. Lakini serikali imeendelea kujali taasisi hii kwa kuijengea uwezo kutoka watumishi 10 na mpaka sasa hivi tunavyoongea watumishi wanakaribia 200. Lakini tulikuwa hatuna gari, leo tuna magari yapatayo 52 na bado tumeweka kwenye bajeti. Dhamira yetu ni kuendelea kuomba izidi kukupendeza Mheshimiwa Waziri, tuendelee kuijengea taasisi hii uwezo. Taasisi hii Mheshimiwa Waziri, tunasema zote ni muhimu, lakini wizara yako inaangalia rasilimali watu. Rasilimali watu ndio uhai wa taifa. Na tunapozungumza maendeleo, tunazungumza maendeleo ya watu, tunazungumza maendeleo ya vitu. Vitu haviwezi kwenda kama tuna taifa ambalo halina nguvu kazi yenye afya. Kwa hiyo wanasema kushukuru ni kuomba. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, ikupendeze tena, utuombee tena watumishi, magari na vifaa ili tuweze kuendelea kutoa huduma bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ya kwangu sio mengi sana, kwa sababu leo unavyoona nyuso hizi zina bashasha, wakiwa wanajua kabisa kwamba sasa tunaenda kutekeleza majukumu yetu vizuri, kwa sababu hapo awali wakaguzi walikuwa wanapanda daladala kwenda kukagua, lakini leo wakaguzi wanapanda Land Cruiser Mkonga, sio bajaji. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sisi tuna kila sababu ya kukushukuru, kuishukuru serikali, especially awamu hii ya 6. Kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa sana. Tunasema magari 13, lakini tunazungumzia ajira 13 ambazo zinakuja pamoja na hizi 18 ambazo zipo. Kwa kweli tunashukuru sana.
Vihatarishi na hivyo basi kuzuia ajali na kupunguza uwezekano wa kutokea ajali kutokana na elimu ambayo inatolewa na namna ambavyo wafanyakazi wanawezeshwa kuzuia vile vihatarishi ya vinavyoweza kusababisha ajali. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana kwamba Tunaamini nguvu kazi ya taifa itaendelea kulindwa kwa sababu kasi ya kaguzi itaendelea kuongezeka, kasi ya utoaji wa elimu itaendelea kuongezeka ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba haya magari aliyotupatia pamoja na wafanyakazi watakwenda kufanya kazi yao kwa weledi ili kuhakikisha kwamba lengo letu la kuboresha mazingira ya kazi na kufikia maeneo mengi zaidi ya kazi katika kaguzi zetu yanafikiwa kikamilifu. Kwa hiyo ni wasihi sana tuhakikishe kwamba tunayatumia magari haya kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.